Ikiwa imesalia siku moja kabla ya kufikia kilele cha Simba Day ambacho ni Agosti 6, 2023, sherehe hiyo ikifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini ikumbuke kuwa Simba watahitimisha sherehe hizo kwa kucheza mchezo wa kirafiki kati ya Simba dhidi ya Power Dynamos kutoka Zambia, lakini mgeni rasmi hapo uwanjani atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ali ametoa mwongozo nini cha kuzingatia kwa mashabiki ambao wanaenda uwanjani siku hiyo ambayo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwepo uwanjani. Hawa ameongozana na afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo ambaye anatoa mwongozo kuelekea kitu hicho, lakini pia Ahmed anatoa mwongozo kwa mashabiki nini cha kuzingatia hasa.
Naam, tumekuwa na mkutano na makocha ambao tayari umekwisha malizika. Tuliwasikia Power Dynamos kile ambacho walikizungumza, lakini pia vile vile tumewasikia Simba Sports Club kile ambacho wamekizungumza. Lakini kwa mchezo wenyewe kwa maana ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos, pamoja na kwamba mchezo huo upo kwenye siku ambayo ni maalum kwa Simba kwa maana ya Simba Day, lakini linapokuja swala la mchezo maana yake ni kwamba taratibu zote za mchezo zinakuwa ziko chini ya TFF, kwa maana hata masuala yote ya vibali kwa maana kuombea mchezo vinafanywa na TFF. Kwa hiyo taratibu zote zitafuatwa kuhusiana na mchezo wenyewe, kwa maana ya kuanzia kwenye warm up mpaka kuelekea pale ambako mchezo utamalizika. Kwa hivyo utaratibu wote utafuatwa vile ambavyo inatakiwa. TFF inashirikiana na klabu hizi katika mambo mbalimbali ikiwemo katika siku hizi maalum ambazo wanakuwa wameziandaa. Kwa hiyo kwa kesho taratibu nyingine zote ziko sawa kwa maana ya mchezo wenyewe, na tuko tayari kwa mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos. Shughuli nyingine ambazo zinahusiana na sherehe zenyewe kwa maana ya kabla ya mchezo, hizo sasa Simba watazitolea utaratibu kwamba nini ambacho kinatakiwa. Lakini inapofika wakati wa mchezo wenyewe hakutahitajika mtu yoyote ndani ya uwanja kama ilivyo kawaida ya michezo yote ambavyo inafanyika. Kwa hiyo tunaomba kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine watakuwa wako eneo la mchezo wakati wa sherehe ambazo zimetangulia, basi baada ya sherehe hizo watatakiwa kuondoka ndani ya eneo hilo ambalo itakuwa sasa ni wakati maalum kwa ajili ya mchezo wenyewe. Na kama ambavyo tumetaarifiwa kwamba mchezo utaanza saa 12 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba taratibu zote za kuhusiana na mchezo ziko tayari, ziko sawa kuelekea kwenye mchezo huo wa Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos. Mambo mengine kama nilivyosema, Ahmed Ali atakuja kuelezea kuhusiana na mambo hayo ya sherehe pamoja na mambo ambayo yanatoka kwa upande wa Simba Sports Club.
Kweli Rais wa Tanzania Dr. Samia. Kwa hiyo tunapoingia uwanjani lazima tujue kwamba tuna kiongozi mkuu wa nchi, kwa lazima tu behave, lazima tuwe na zile tabia ya kwamba tuna mgeni mkuu wa nchi. Kwa hiyo wanasimba, tupendeze siku ya kesho, tuvae jezi zetu nyekundu, nyeupe ama bluu, lakini nyekundu ndio ingekuwa bora zaidi, kwa sababu lengo letu ni kuufanya uwanja Benjamin Mkapa kuwa na rangi nyekundu katika majukwaa yote, na mengine yatabaki ya kiburudani ambayo yameratibiwa vizuri kweli kweli. Tutakuwa na mechi za kirafiki, tutakuwa na mechi za vijana ambapo kama mnakumbuka tulitangaza hivi karibuni kuanzisha program kabambe ya soka la vijana, tukamtangaza Selemani Matola kama head wa soka la vijana, lakini vile vile tukamtangaza Patrick Remam kama mratibu kwenye soka la vijana, na wamefanya kazi kubwa ya kuzunguka katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania na wamepata cream ya vijana. Sasa siku ya kesho kutakuwa kuna mechi maalum ya vijana wote wa Simba ambao wamegawanywa katika makundi mawili, wanakwenda kucheza mechi. Haitakuwa ni mechi ya kiushindani, lakini ni mechi ya vijana kushowcase, yani kufana maonesho kwamba hii ndiyo product yetu ambayo tumeitafuta mikoa yote ya Tanzania, tunakwenda kuwaonesha wanasimba zao ambao tunakwenda kulipanda kwa ajili ya Simba ya baadaye. Kwa hiyo wale ambao wataingia mapema watakwenda kushuhudia timu hiyo ama kushuhudia mechi hiyo ya vijana wa Simba, Simba A na Simba B wakicheza mechi ya pamoja.
Lakini kutakuwa na mechi vile vile ya Simba Queens. Nafahamu hiyo ni moja kati ya product yetu na tunaipa thamani, kwa hiyo na yenyewe vile vile kesho watakuwa na mchezo wa kirafiki. Kutakuwa kuna mechi maalum ya wadhamini wetu kwa maana ya CRDB Bank pamoja na NMB Bank. Hawa ni wadhamini wetu ambao wametushika mkono kwenye tamasha hili la Simba Day. Kwa hiyo kutakuwa kuna mechi maalum ambayo inawahusu wao kwa wao. NMB na CRDB wanakwenda kutoana damu katika dimba la Benjamin Mkapa. Na mechi yetu ya mwisho itakuwa ni mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamo, ambapo tayari Clifford Ndimbo ameelezea kwamba ukishafika muda huo tunakabidhi madaraka na majukumu yote kwa TFF kwa ajili ya kusimamia mchezo huo. Tunaamini na tunaomba ya kwamba tamasha letu liende likafanyike vizuri. Tumejipanga kama Simba kwa kushirikiana na mamlaka zote kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, na tunaamini baada ya tamasha kila mwana Simba, kila Mtanzania atakuwa na jambo la kufurahia na atakuwa na jambo la kujifunza. Asante sana.